Je, msikilizaji, sijui kama umehudhuria hafla za matanga haswa nyakati za usiku? Iwapo jibu lako ni ndio, basi ulishuhudia sehemu fulani palikowashwa moto. Mara nyingi moto huzingirwa na wazee kwa kisingizio ya kutafuta joto. Kando na kupata joto, ushaijiuliza lingine ambalo wao hufanya kando ya moto huo? Iwapo bado, basi andamana nami katika makala haya ya mila na tamaduni zetu hii leo nikikupakulia sababu ya kuwashwa kwa moto huo almaarufu kama chotero miongoni mwa jamii ya Waluhya. Joshua Shitsami ni mzee wa jamii hiyo na anaanza kwa kutueleza namna moto ulikuwa ukiwashwa.
Wakati mtu alikuwa anafariki hapa nyuma, moto ilikuwa inawashwa na hiyo moto ilikuwa inaitwa shorero. Mzee ndiye alikuwa anawasha na wanatafuta mzee wa familia ambao ni mkomavu kuanzia miaka 70 kurudi chini. Walikuwa wanakata mti ambaye inaitwa musoto ama lusiola. Na hiyo shorero ilikuwa na maana mingi. Jambo la kwanza, hiyo shorero wazee wakongwe walikuwa wanakaa hapo kwa hiyo shorero wakingoja mufu mwenye amekufa mpaka asikwe. Na wakati huo ndio kuchunguza sasa mtu mwenye amekufa. Unajua hapa nyuma nyuma ilikuwanga bisarakasi, mtu akifariki wanasema fulani ndiye ameua, fulani ndiye ameua. Sasa hapo ikifika wakati wa kukaa kwa shorero, watu wakubwa wasima wakalie hiyo shorero, utaona mwingine anaenda kando kando. Ndio hapo sasa matokeo yanakuja kwamba venye ulikuwa unasema ni fulani ameua, sasa imejulikana ni yeye. Sababu hiyo shorero kama umehusika kwa yule mwenye amekufa, haungeenda kukaa karibu na hiyo shorero. Siku hizi unakuta mtu amekufa, wanasika, watu wanaondoka, wanaacha boma namna hiyo. Lakini hapo nyuma watu walikuwa wanakaa kwa hiyo shorero masiku mingi, karibu siku 7, huyo mtu akae kwa shimo siku 7, ndio wao wamemalizana na kungoja yeye. Na wakimalizana na hivyo, hiyo jivu yenye iko hapo inatolewa tena na mtu mzima. Ile miti yenye imebaki kwa hiyo shorero walikuwa wanapasua siku ya kunyoana, ndio wanachukua hiyo kuni, wanapasua pasua, wanapikia ile vyakula ya mwisho, alafu wanakula, wanaachana.
Nilipotaka kujua madhara ambayo angemkuta mshukiwa wa mauaji ambaye angeketi karibu na moto huo, mzee Shitsami alinielezea hivi.
Sasa hiyo moshi wakati inaanza kutoka ikiendaenda, utakuta inakufatafata, inakufatafata, na ikikuenda italeta effect kwako. Ukisika huyo jamaa na wewe pia utafuata nyuma. Ndio sababu walikuwa wanaepa hiyo shorero.
Na labda jiko ambayo inatolewa kwa hiyo shorero ilikuwa inapelekwa wapi?
Kuna mila ambayo inafanyiwa, pengine ni mtu ambaye aliuawa, unaweza kukuta wanachanganya, kuna matawa wanachanganya, alafu wanaenda kuweka katikati ya mabarabara. Sisi tunaitanga kwa Kiluhya masanganjira. Iwapo wakifanya hivyo na huyo mtu ameuawa na ipatikane wewe ulihusika na upite hapo tena, ina madhara yake. Kwa hivyo ukiamka asubuhi uende kwa barabara ukute kuna majivu majivu zimewekewa kwa barabara, ndio hiyo shorero.
Na labda hiyo moto ambayo inawashwa sasa ilikuwa inawashwa na wazee wa umri kama miaka mingapi? Alafu ni mila gani ilikuwa inafanywa wakati wa kuwasha hiyo moto? Alafu ni wakati gani ambayo inawashwa?
Hiyo moto ilikuwa inawashwa hivi, wakati kama mtu akamoja akitolewa akiingia pop mzee kuanzia miaka 70 kuenda juu ama kurudi chini 50 mwisho, ndiye alikuwa anaishi hiyo moto. Na akiwashi hiyo moto, mnatafuta kitu mnampea. Hapa nyuma walikuwa wanapeana 50, 20, alafu wanapeana. Sasa yeye akishawasha anaenda, atarudi jioni kukaa na wenzake. Na ilikuwa hiyo washangi mchana sana inaanzia hapa nyuma, ilikuwa inawashwa kuanzia saa 12 na nusu, saa 1 kama jua limeteremka.
Kando na moshi kutoka kwa moto huo kumtambua mshukiwa wa mauaji, pia moto huo ulitumiwa kumtakasa aliyetutangulia, kati ya mila zingine, namna Shitsami anavyotuelezea.
Mkikaa hapo kwa moto, kuna wasee wenye wamekalia hiyo nini, walikuwa wanapewa kuku, wanakulia kwa hiyo shorero. Na sasa hiyo ni kumaanisha ya kwamba wasee wamekuruhusu uende upumzike. Wakikulia hiyo kuku, kuna vitu wanaongea kimoyomoyo. Siku hizi unakuta mtu amesikwa, unakuta amerudi kwa boma. Ni kwa sababu hiyo vitu haijazingatiwa. Ile kuku ilikuwa inakuliwa kwa shorero ilikuwa na maana ya kufukuza mtu akifariki asirudi kwa familia. Mara ukuta watoto inafaa wapate kazi, kazi zimekuwa ngumu, mlikuwa mnafanya kazi, unakuta mtu ameenda Nairobi, amerudi nyumbani, watu wanaanza kusema waliwaroga wakati walikuwa kwa matanga. Hapana, ni vitu kama hizo. Unajua siku hizi unakuta watu wa kanisa wanasema ingieni kwa nyumba tutengeneze program, lakini wakati ikifika, hata life history ya mtu ilikuwa inaandikiwa kwa hiyo shorero. Wakoji wanakuja wanakaa hapo, kila mtu anatoa mambo yake. Huyu jamaa wakati alikuwa tulienda naye Irombe mwaka fulani, kuna wale ambao walisoma naye wakati tulienda shule, tuliingia shule mwaka fulani na tukafika hapa tulikuwa na yeye hivi, walikuwa wanaongelea tu hapo. Si kama sasa. Sasa hivi unasikia kanisa wanasema watu wa kanisa ingieni kwa nyumba tutengeneze life history na program. Hiyo vitu ilikuwa inafanyika hapo kwa hiyo moto. Wakati mnawashi hiyo shorero, mama asipatikane kwa hiyo shorero. Siku hizi unakuta wasichana wameenda kwa matanga, pengine kucheza disco matanga. Unakuta wasichana wamekuja wamekalia shorero. Shorero haikuwa inahusikwa na mwanamke. Wanawake wakae huko jikoni wakipikia watu chai, na hii chai hii shorero tena kuna chai ambayo itakuja saa 9. Watapikia hapo. Kama huyo mtu alikuwa mwenye kufuga mandizi kama hii yangu, naona mandizi iko hapo.
Watakata mandisi kama iko, wakuje waichomee hapa. Yaani hiyo ni kumaanisha baraka ziingie kwa boma. Wakati watakuwa wanachinja ng'ombe huko, kuna nyama inaitwa lumiriro. Wataleta hiyo lumiriro hapo, wakatakate, wachome, kila mtu apate kipande kipande. Sasa kama kuna mtu ambaye anaendanga kinyume, kuna watu wengine wanapenda kuchukua wanawake wa watu. Mimi nimefariki, hiyo nyama ikikucha hapo, watachoma, wakishachoma kila mtu apate kipande kipande kipande. Na kama kuna mtu ambaye alikuwa anachukua bibi yangu hapo, sasa ndio mtaona akiondoka. Na akiondoka mnajua huyu katika nyumba ya huyu jamaa hakuwa anasimama vizuri. Kitu itakuja kama usingizi na ukae. Wakati sasa ipate naanza, wataenda kukusa kwako na ipatikane uongei, unakufianga hapo na hapo.
Tofauti na zama hizi, ilikuwa ni mwiko kwa wanawake kuketi karibu na chotero zama zile. Je, sababu ilikuwa ni gani?
Siku hizi unakuta shorero wamekata mti mbao, wamekata avocado na vitu zingine wanaweka hapo. Ndio sababu wanakaa. Lakini kama ni hapo nyuma, mama kama huyo akikaa kwa hiyo shorero, utakuta ako na shida ya tumbo. Naweza kukuta anatoka na tamu na tamu na tamu. Na huyo mwanamke kama si mkamilifu katika familia, utakuta tena affected itamkujia. Utakuta amekonjekonjeka tu kidogo kidogo na afariki.
Mtu akishakufa, tunachukua muda kiasi gani kabla ya kuiwasha?
Hata kama ako Nairobi, hamwezi washa kama ako barabarani. Hamwezi washa mtu kama ako mochari. Wakati mtu anaingia kwa boma, ndio mnawasha hiyo moto. Unaona siku hizi kama kuna corona, wanasema mtu aingie jioni kwa boma. Ndio sasa mnaingia, mkishaingia hivi, na ndio mnaita huyo mtu anakuja kufanya nini? Kuwasha moto. Mkikosa kuweka hiyo moto, mtakuta huyo jamaa akienda, mtakuta anarudisha mandoto ya kwamba hamkukamilisha mambo yangu. Manake watu hawakukaa kwa hiyo jua, kwa hiyo moto round wakiongea mambo yake. Kwa hivyo atakuwa anarudi akisema ya kwamba matanga yangu hamkumaliza vizuri. Na utakuta ameanza kuongelea nje nje. Sasa mkiassume atakuja direct kwa mtu wa familia, amwambie ya kwamba moto yangu wenzangu mahali nilienda wanasema hakuna moto iliyowashwa. Sasa kama hamuna akili, watu wa siku hizi unakuta wanasema ya kwamba oh, huyo jamaa anatai moto kwa sababu watu hawakula vizuri. Haimaanishi hivyo, ni kumaanisha moto hiyo moto haikuwaka kwa boma.
Na labda kwa mtazamo wako, unaona kama mila kama hizi bado zinafuatwa?
Hakuna. Siku hizi unaweza kuta, unaweza enda kwa boma kama juzi leo jana nimekuwa kwa matanga, nikakuta viorero iko mahali karibu tatu. Ukienda katika kimila si vizuri. Unamaanisha kwa hiyo familia watu wamefariki wangapi? Watatu. Sasa msipochunga hiyo kitu ndio unakuta mmesika mtu mahali, tena mwingine amepatikana, tena mwingine amepatikana. Shauri ilikuanga tu moja. Na ikipatikana ya pili, yule jamaa amekufa, watu wenye kutoka kwa mama yao ndio watatengeneza ingine kando huko. Watapelekea kuku yao huko wakule, wakishakula hiyo kifo anatoanisha. Kwa hivyo ilikuanga tu moja. Pengine ikiwa ya pili itakuwa ya watu wa ukoo ya kutoka uchombani. Na hiyo iendange mpaka asubuhi. Wakati mnapika tu kuku, mkimaliza mkikula, hiyo mnatawanyisha. Inabaki moja.
Yote 9, 10, Shitsami alikuwa na wito huu kwa watu wa jamii ya Abaluhya.
Mimi nataka niambie wale wasichana wanaendanga kwa shorero. Mnaweza enda kwa shorero na pengine huyo mtu ametoka Nairobi na ameuawa na shorero imewashwa, muachane na kuenda kwa shorero ambayo imewashwa kwa boma. Ukienda kwa matanga na upatikane ya kwamba uko na baridi, enda na vitu ya kujifunika baridi. Kuna watu wengine bado saa hizi wanafuata kimila. Mnaweza enda kwa shorero ambayo imewashwa na mzee na itapatikana italeta madhara. Ndio kitu inafanya saa hizi unakuta ukihesabu wasichana ambao wako kwa maboma ni wengi wamesalia kwa boma. Ni kwa sababu ni vitu kama hizo. Umeenda kukaa kwa ile barasa ya wazee. Ukienda kukaa kwa barasa ya wazee, kuna vitu utaona maisha yako inakwama kwama. Kwa hivyo wasichana wasiende kwa shorero, kuna viorero hizi zile ambazo zinawashwa kwa kimila.
Kufikia hapo ndipo tunapokamilisha makala haya mila na desturi zetu kwa sasa. Kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Dennis Avokoywa.